Yes, ebana, kasi ya usajili mpya kwenye vigogo vya Tanzania Simba, Yanga, Azam FC imezidi kushika kasi kwa hali ya juu, ikiwa Young Africans hii leo wametangaza kumtambulisha nyota wao mpya, lakini mara ghafla klabu ya Simba imeamua kupita na mchezaji wa klabu ya Young Africans ambaye alikuwa ameshushwa airport. Taarifa zinadai Fabrice Luamba Ngoma alikuwa amekuja kwa ajili ya kwenda kujiunga na kikosi cha wananchi, lakini ukweli kutoka kwa viongozi wa klabu ya Young Africans akiwemo afisa habari ALI Kamwe amethibitisha taarifa hizo kuwa sio mchezaji ambaye walikuwa wakimtarajia kumtambulisha leo, kwa maana tayari walikwisha kuachana na nyota huyo ili kuweza kuondoa hofu kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans. Taarifa zinaeleza klabu ya Simba iko mbioni wakati wowote kumtangaza nyota huyo wa kimataifa kutoka taifa la kidemokrasia Kongo, Fabrice Luamba Ngoma ambaye alikuwa akikipiga kwenye klabu ya Al Hilal ya Sudani. Licha kuwa nyota huyo amepita kwenye vilabu vikubwa barani Afrika kama vile Mamelodi Sundowns, Raja Casablanca. Hivyo basi nyota huyo ambaye aliachwa na Young Africans kutokana na kuwa changamoto kubwa inayomkumba mara kwa mara ya majeruhi, kitu ambacho kilipelekea Young Africans kuachana naye. Lakini mwanzo taarifa zilikuwa zinasema ndiye nyota ambaye anakuja kuchukua ile namba 6 ambayo kila siku Young Africans wanaisema inakuja. Taarifa hiyo usikubali kuafiki kwamba ndiye mchezaji ambaye anakuja kutambulishwa leo na Young Africans. Na Young Africans wamekiri kwamba hawana mpango na Fabrice Luamba Ngoma licha ya kuwa kuhusishwa na kikosi hicho kwa muda mrefu kwamba atajiunga na Young Africans. Taarifa za uhakika ni kwamba Fabrice Luamba Ngoma hivi sasa yupo Dar es Salaam na yupo chini ya viongozi wa klabu ya Simba ambao wapo kwenye mpango wa kumalizana naye ili kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea msimu ujao 2023 2024. Sakata kubwa ikiwa ni kwamba kuachwa kwa Ismail Sawadogo kumefanya wepesi kwa Fabrice Luamba Ngoma ambaye kwa sasa wakala wake anayemsimamia yupo nchini Tanzania, alitua siku mbili zilizopita ili kumalizana na dili la Azam FC kwa Gibril Sillah. Baada ya hapo Fabrice Luamba Ngoma naye ametubwa kwa ajili ya kumalizana na klabu ya Simba. Hivyo Young Africans wametoa hofu kwamba hawajaibiwa namba 6 wao, japokuwa kuna mchezaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo wa Young Africans atatua na si mwingine labda ni mtaje hapa ni Maxi Nzengeli ambaye ni winga hatari na machachari akija kusubiri utambulisho kwenye kikosi hicho cha wananchi Young Africans. Lakini pia nikukujulisha kwamba na nikufahamishe mwanamichezo, tambua kwamba Fabrice Luamba Ngoma hajaingia kikosini kwa klabu ya Simba, bado hajafanyiwa vipimo licha ya kuwepo maneno mengi kwamba yupo kwenye rada za uongozi huo kwamba atasajiliwa wakati wowote, kwamba mazungumzo hayajafikiwa. Ilikiwa taarifa hizi zimetoka ndani ya uongozi wa klabu ya Simba. Chanzo changu cha kuaminika kimesema nyota huyo ambaye anahusishwa kujiunga na uongozi wa kujiunga na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi muda wowote watakapomaliza taratibu ambazo zinahitajika za kufuatwa, kwa sababu alikuwa na mkataba na Al Hilal. Baada ya machafuko ya kivita wakawa wamevunja mkataba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye wapo kwenye utaratibu ili waweze kumalizana naye kwa ajili ya kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi. Lakini ukweli utabaki kuwa Young Africans hawakumhitaji Fabrice Luamba Ngoma kwenye kikosi chao, japo mwanzoni walionyesha nia ya kumtaka, lakini walipokuja kufuatilia wakajua ni mchezaji ambaye huwa anasumbuliwa mara kwa mara na majeruhi, akaachana na dili hilo, kitu ambacho kilipelekea Young Africans kwenda kumtafuta Zogran Mohamed ambaye huyo ndiye namba 6 halisi anayekuja kuchukua jezi aliyoiacha Faisal Salum Abdallah kwenye kikosi cha wananchi. Hivyo basi mimi nikwambie wewe kama mwana michezo unayefuatilia habari zote za kimichezo ambazo kwa sasa hivi wakati huu utasikia maneno mengi, tetesi, watu wanahusishwa na klabu mbalimbali, lakini ukweli ni kwamba Fabrice Luamba Ngoma hajaibiwa kutoka mikononi mwa Young Africans na hajaja Dar es Salaam kwa ajili ya kumalizana na kikosi cha wananchi kwa sababu hawakuwa naye kwenye mpango. Hivyo basi taarifa hizo zimethibitishwa na uongozi wa klabu ya Young Africans akiwemo ALI Kamwe akisema huyo aliyeibiwa wameingia chaka kwa sababu sio mchezaji ambaye walikuwa wakimtarajia. Kwa hiyo basi klabu ya Simba watoke wazi, wafunguke na wamalizane na Fabrice Luamba Ngoma kama target yao ambayo ilikuwepo baada ya Ismail Sawadogo kuondoka, sio kusingizia kwamba wamemuiba mchezaji wa klabu ya Young Africans.